Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi kama ambavyo sisi huwa hatupendi kuambiwa maneno ambayo anayotuambia hayamaanishi, hivyo hivyo Mungu pia huwa hapendi tunapompa sifa nyingi, lakini hizo sifa hatuzimaanishi kweli. Kama vile ambavyo sisi huwa hatupendi mtu akituambia nakupenda sana, lakini hatuoni katika matendo, hatuoni huyo mtu akimaanisha anachokisema, na sisi tunaumia kwa sababu tunamuona ni mwongo mwongo, na uongo uongo unaharibu uaminifu. Kwa hiyo tunakuwa hatumwamini tena, maneno yanakuwa mengi, matendo kiduchu. Hivyo hivyo Mungu pia na yeye hapendi sisi tukawa tunamwambia nakupenda sana Mungu, lakini ndani yetu kule hatumaanishi hata kidogo. Maneno ni mengi katika sala, lakini matendo kiduchu. Hii haijaanza kwetu sisi tu, hii ilikuwepo hata kipindi cha Kristo. Ndio maana leo Kristo anasema, mnasema mnanipenda, sawa, nawapa formula. Kama ni kweli wewe unanipenda, utazishika sheria zangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kweli unanipenda, utalishika neno langu. Kwa hiyo basi Mungu na yeye maneno mengi sana hapendi. Anapenda unachokitamka ukiishi. Kama na sisi ambavyo tunatamani maneno yanayotoka kwa mtu anayetuambia hivyo ayaishi yawe kweli. Mungu ni mwema kila wakati. Sasa tumesikia katika Injili Yesu anasema yeye atakayeishi na neno langu na sheria zangu, huyo ndio anayenipenda. Lakini na sisi hamna Mkristo Mkatoliki humu amekuja leo, yeye sheria za Mungu zote huwa haziishi, hapana. Kwa hiyo kila mtu kwanza kitendo tu cha kuja kanisani hapo umetimiza wajibu sawasawa na sheria, inaonyesha kwamba unampenda Mungu in a certain way. Lakini sasa shida ni kwamba wengine basi tunampenda Mungu katika asilimia, kama ambavyo simu zetu zinakuwa asilimia ya chaji, na wengine nao upendo kwa Mungu upo katika percentage. Kuna wengine upo below 20, kwa hiyo kuna ka red light ka betri kanaonyesha nyekundu, upendo wa Mungu hapo na matendo yake na sheria zake. Yaani yeye anampenda Mungu below 20, below 20 inakuwa 20 chini ya 20. Kwa hiyo yeye sheria za Mungu anazishika katika ba ikiwa nyekundu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mwingine yeye anayapenda yote ya Mungu, lakini kuna jambo moja kuhusu Mungu yeye hakubaliani nalo kabisa. Mengine yote zaka anakuja anasali na nini, lakini akiambiwa kwamba awe na mke mmoja tu, aachane na vimchepuko, hapo ananyosha mikono. Zingine zote nitakuja zaka nitatoa na nini na nini, lakini kale kamchepuko kangu kakimara kale sikaachi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anatuambia tumpende 100%. Wengine wanampenda Mungu kwa 70%, 80% na ngapi, lakini leo Mungu anatuambia tujaribu kumpenda 100%. Na kumpenda Mungu 100% ni kuzishika sheria zake. Na imani yetu haihitaji mambo mengi. Sheria ya Yesu ni ipi? Amri ya Yesu ni ipi? Alituambia amri mpya nawapa, mpendane. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo upendo ni utimilifu wa sheria zote. Sasa upendo, umpende nani? Nimpende nani? Yesu anatuambia kwanza kabisa umpende rafiki. Tumsifu Yesu Kristo. Mpende rafiki yako. Rafiki yako ni nani? Swali linaendelea. Rafiki yako mtu ambaye inabidi auchukue upendo wako, sio yule tu ambaye anakupenda wewe. Tofauti hapa ni ya muhimu sana. Rafiki yako sio anayekupenda wewe tu, kwa sababu kuna watu wengi wanakupenda lakini hata huwajui, si ndio jamani? Una followers wengi wanakuadmire, wanakupenda, lakini wewe hata huwajui followers wako. Ni kama kwenye social media tu, unakuwa na followers ambaye hata umjui, kila unachokifanya anakipenda, anakilike, ana comment, lakini humjui. Kwa hiyo sasa rafiki yako, mtu ambaye inabidi umpende, sio yeye tu anayekupenda wewe, sababu anayekupenda unaweza kuwa umjui, lakini unayetakiwa kumpenda ni yule ambaye wewe mwenyewe unaamua kumpenda. Tumsifu Yesu Kristo. Tofauti ni kubwa, kwa sababu hii ukimpenda mtu yani wewe ndo uwe mtendaji wa upendo. Yani wewe ndo uamue kwamba mimi nampenda huyu, aidha ana tabia mbaya, aidha hasali, aidha sijui ni mkorofi, aidha ananinunia, aidha ananikasirikia, aidha sijui hayo yote ujali, unaamua kumpenda. Tumsifu Yesu Kristo.
Na ukimpenda mtu wa hivyo hakuna adui. Unakumbuka Yuda alivyoenda kumbusu Yesu, Yesu alimwambiaje? Rafiki. Yesu alimuita Yuda rafiki. Sio kwamba Yuda alikuwa anampenda Yesu, hapana. Ni kwa sababu Yesu ndo aliamua kumpenda Yuda no matter the odds. Haijalishi Yuda yuko vipi, lakini anamuita rafiki. Hicho ndicho Yesu anatuambia tupende leo. Umpende mtu ambaye unaamua kumpenda. Na ukishaamua, there is no turning back. Ukishaamua, yeye hana uwezo wa kukufanya usimpende. Na hii jamani, hii ni amri, upendo ni amri, na haya mambo ni ajabu. Yesu anatulazimisha tupende. Hivi unaweza ukamlazimisha mtu kupenda, lakini anatuambia hivyo ni kwa sababu anajua umuhimu wa upendo katika maisha yetu. Anajua kwamba pasipo upendo hatuwezi tukaikaribia mbingu. Na Mtakatifu Yohane wa Msalaba anasema mwisho wa maisha yetu, jua litakapozama maisha yetu, hatutahukumiwa kwa neno lolote. Sio kwa A tulizopata, sio kwa namna tunavyozungumza, sio kwa kuimba vizuri, sio kwa vyeo tulivyokuwa navyo, sio kwa, tutahukumiwa kwa kitu kimoja, upendo. Je, ulipenda? Mavazi ya kule mbinguni ni upendo tu. Ukiingia kule hauna upendo, watakuspot. Kila mtu ana vazi jeupe la upendo, wewe hauna vazi la harusi. Ndio kama mnakumbuka ile habari, jamaa aliambiwa mbona hauna vazi la harusi? Alikosa upendo, kwa sababu kule ni upendo tu. Nguo tunazovaa kule mbinguni ni upendo tu. Kwa hiyo ukiukosa upendo watakuspot on the spot kwamba mbona hauna vazi la harusi, afu unatupwa nje kule kuna kilio na kusaga meno. Lakini kabla hajafika huko, basi wewe amua kumpenda mtu ambaye umeamua kumpenda, haijalishi analipokea hilo pendo, hawalipokea hilo pendo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Yesu anajua sisi ni wadhaifu, ndio maana katika Injili anasema sitawaacha peke yenu, nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye atakuwa na ninyi milele, ambaye atawakumbusha mambo niliyowaambia, ambayo atawadumisha katika upendo, kwa sababu pasipo yeye sisi hatuwezi kitu. Roho Mtakatifu tena anasema ninyi mtamtambua, ulimwengu hautamtambua. Roho Mtakatifu kumbe sisi tuna uwezo wa kumtambua yeye. Sasa Roho Mtakatifu anatenda kazi kwa namna gani katika kanisa? Ni kwa namna gani Roho Mtakatifu analichukua pendo la Mungu analimimina katika mioyo yetu? Wengine hawatambui, ila sisi tunatambua. Yesu anazungumzia sakramenti zake. Ndio maana ndugu zangu wa Katoliki, usipoishi sakramenti hizo sita, utaingia kule kwa tabu sana. Jitahidi uishi sakramenti. Umebatizwa, umeondolewa dhambi za asili, umepokea kipaimara, umempokea Roho Mtakatifu. Yatamani hayo mambo, mpokee Yesu, jipatanishe, nenda ukaungame, uwe na moyo safi uweze kumpokea Kristo. Huyo ndo Roho Mtakatifu ambaye Yesu anasema, ambaye anamiminwa katika moyo wetu. Waislamu hawawezi wakamtambua, lakini sisi tunatambua kwamba katika Ekaristi yupo Yesu. Tunatambua kwamba katika kipaimara yupo Roho Mtakatifu. Tunatambua kwamba katika sakramenti ya kitubio na upatanisho ni Mungu mwenyewe Baba mwenye huruma anakuja anatusamehe sisi. Tunatambua kwamba katika mpako wa wagonjwa ni Mungu mwenyewe anakuja anatuondolea dhambi, anatupa nguvu. Ulimwengu haufahamu mambo haya. Hamna Muislamu anaweza akaja akaamini kwamba katika mkate huu yupo Yesu. Hapana, lakini Roho wa Mungu ambaye amewekwa ndani yetu anatusababisha tuweze kutambua hilo. Kwa hiyo tujipatanishe na masakramenti ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Na mwisho Yesu anasema tuko kitambo kidogo mtaniona, baadaye mtaniona, lakini mtaniona, kwa sababu ye yupo pamoja na sisi siku zote katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, katika misa takatifu, katika neno lake, katika maisha ya watakatifu, katika kanisa, katika mfano wa kuigwa wa rafiki yako. Siku zote Mungu yupo pamoja na sisi, anajaribu kutuambia open your eyes, see, ni mimi. Lakini basi sisi kwa namna moja au nyingine tunakuwa, kwa sababu hatuna Roho wa Mungu ndani yetu, tunafunga macho, hatuwezi kumtambua Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Katika Dominika hii tumuombe Mungu atujalie sasa, tuweze kweli kuwa Wakristo kweli, tuweze kupenda bila kikomo, tuweze kuamua tu kupenda. Usiweke kitu moyoni, hakikusaidii kitu. Usiweke perception mbaya juu ya mwenzako, haikusaidii kitu. Penda tu, lakini usiishie kupenda tu, kwa sababu we ni binadamu, utashindwa. Basi yakimbilie masakramenti, huko Roho wa Mungu yupo anamimina upendo ndani yetu, ili tuweze kumpenda Mungu na tuweze kuwapenda watu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusimame.